Asante sana kwa wote ambao wamesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kwa wale ambao bado hawajasubscribe basi wafanye kusubscribe kwa kugusa kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli hii. Sasa leo taarifa iliyotufikia katika meza yetu ya habari ni kuhusiana na maamuzi aliyoyafanya Waziri wa Afya Dorothy Gwajima baada ya IGPSirro kutoa tamko la kuto kumkamata Askofu Gwajima. Ungana nami hadi mwisho ili kusudi uweze kupata kujua kilichoendelea na kinachoendelea. Wengi tunafahamu ya kwamba enzi za utawala wa hayati JPM, Waziri wa Afya ambaye ni Dorothy Gwajima alikuwa akitufundisha mbinu za kiasili za kupambana na huu ugonjwa wa uviko 19, huku akituelekeza kujifunza kufanya mazoezi kwa wingi, kunywa maji mengi kwa wakati na kadhalika. Pia aliweza kutuletea dawa ya uviko 19 kutoka huko Madagascar na akaitesti kwa kuinywa mbele ya kamera. Lakini baada ya muda mchache baada ya kumpoteza Rais Magufuli ambaye alikuwa akiipinga chanjo kwa nguvu zake zote, basi Rais Samia aliweza kuruhusu tuweze kuletewa chanjo na Waziri wa Afya akaikubali na kutuaminisha kuwa chanjo hiyo ni nzuri na haina madhara, wakati yeye huyo huyo ndiye aliyekuwa akiipinga chanjo enzi za utawala wa hayati JPM. Kitu ambacho kimeweza kuibua maswali mengi sana kwa Watanzania na kuzua mijadala mikubwa sana kwamba inakuwaje tena Waziri wa Afya anafanya hivi? Kwani ameshindwa kuwa na misimamo kama mwanzo? Lakini pia maswali hayo yametolewa ufafanuzi huu na mwanadada Veronica Frensi, huku yakiambatana na maoni mazito yaliyojaa simanzi ya Watanzania. Lakini kuna swali ambalo watu wengi waliweza kujiuliza ya kwamba kwani huyu Waziri Dorothy Gwajima ameshindwa kujiuzuru kwa huu upotofu alioufanya? Yaani watu wameweza kusema ya kwamba ingetakiwa aweze kujiuzuru kwa upotofu alioufanya wa kuweza kugeuka, yani kuwa kigeugeu, yani ameweza kuonyesha taswira ya ukigeugeu yeye kama kiongozi. Nitakusomea kwa kunukuu kile ambacho aliweza kukiandika mwanadada Veronica Frensi kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Kwanza aliweza kumposti Askofu Gwajima akiwa ameambatana na Waziri wa Afya ambaye ni Dorothy Gwajima na kuandika caption ama maneno yaliyokuwa yakisomeka kama ifuatavyo: Askofu Gwajima awasha moto tena, amjibu vikali Waziri Gwajima. Kiongozi anayebadilika badilika kama kinyonga lazima ajiuzuru. Hii ndio pointi ya msingi ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakiijaji na kuijadili, yani lazima ajiuzuru. Unakuta mtu miezi mitatu ama minne alikuwa anasimama anasema jamani tujifukize, naye anaona, naye tunaona kabisa anajifukiza. Unamuona anakunywa pia mitishamba na video zipo kabisa, anakuja you know, we nitakumbua. Ndiyo maana nchi za wenzetu wanaendelea. Mtu kama unaamini jambo na ukamshauri kiongozi akakataa, na ukiwa unaona jambo hilo litaleta madhara kwa taifa, jiuzuru, jiuzuru ndiyo kuwajibika. Viongozi wetu wa leo wapo tu hawawajibiki. Askofu Josephat Gwajima, mbunge wa Kawe, alikuwa akiyazungumza maneno hayo alipokuwa katika kanisa lake la Ufufuo na Uzima, kitu ambacho Veronica Frensi ameweza kukiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kusema ya kwamba ni bora ama ni heri Waziri Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa afya angejiuzuru. Lakini pia mbali na hilo, baada ya mwanadada Veronica kuposti posti hiyo, Watanzania pia waliweza kutoa maoni yao juu ya kile ambacho mwanadada huyo aliweza kukiposti. Kuna mtu hapa aliweza kusema ya kwamba Jamaa anaupiga mwingi, yani AskofuGwajima anaupiga mwingi. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba wakati mwingine Mheshimiwa Gwajima anakuaga mtu ila mwenyewe mataga yanayobadilika kulingana na vipindi siwaelewagi. Okay, lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba safi sana, tupo pamoja na Gwajima, askofu sio huyo. Tuko pamoja na Gwajima, askofu sio huyo ngozi. Lakini pia kuna mwingine aliweza comment na kusema kwamba Gwajima nimemkubali sana, kiongozi lazima uwe na misimamo. Lakini pia kuna mwingine aliweza comment na kusema ya kwamba babu kubwa kigagula hichi, yani anamaanisha Waziri Dorothy Gwajima ni kigagula. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba mwamba chuma Gwajima unaupiga mwingi pande hizo. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment ama kutoa maoni na kusema kwamba yani Gwajima jeshi la Mwenyezi Mungu likulinde. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba ye mwenyewe mnafiki huyu baba lo. Anasema kwamba AskofuGwajima ni mnafiki. Lakini pia hapa kuna swali la kujiuliza kwamba laiti kama ingelikuwa AskofuGwajima ni mnafiki, je, angeliweza kusimama na kuipinga chanjo kama alivyoipinga mwanzo? Angelikuwa ni mnafiki, basi angeweza kuungana pamoja na wale ambao wanaisapoti chanjo, lakini yeye ameweza kusimama katika msimamo wake. Haya ni maoni ambayo pia inatakiwa serikali iyafanyie kazi, maana Watanzania sehemu pekee ambayo wanatoa maoni yao ni kupitia katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo viongozi waweze kupitia maoni ya Watanzania kupitia katika mitandao ya kijamii, litakuwa ni jambo jema. Lakini pia kuna mwingine anaweza kucomment na kusema kwamba kwani kuna aliyelazimishwa kuchanja jamani? Mbona wanaohitaji wanajiongea sehemu husika na wasiotaka wapo majumbani? Acheni uchonganishi jamani, hakuna aliyeshikwa mashati kwenda kuchanja. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba kwanza haka kamama mimi huwa sikaelewagi tangu awali, kanarukaruka tu kama kanacheza rede. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba don't kill Gwajima too. Yani kuna mwingine pia aliweza kucomment na kusema kwamba huyu naye anataka tu aje kugombea uraisi, anatengeneza njia. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema ya kwamba serikali ilikufa na JPM, sasa hivi tuna wapigaji walibeba mwamvuli wa serikali. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba shida yake nini? Kwani mimi sielewi anachosema, ikiwa watu wa serikali sio wake, yeye ni mkewe na mwanae tu. Hii comment ilikuwa imemlenga zaidi Askofu Josephat Gwajima. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya Watanzania juu ya kile ambacho Veronica Francis ameweza kukiposti na kuweza kuandika kwamba na kuweza kumtaka Waziri Dorothy Gwajima aweze kujiuzuru kwa kile ambacho amekifanya kwa kuwa amegeuka geuka. So asante pia kwa wewe ambaye umekuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao mumetenga muda wenu na kuja kusubscribe Bisan Online Media na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.